الله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ali Imran. Ndugu zangu katika imani, wallahi hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya wanadamu hapa duniani na akhera pia kama itikadi sahihi ya Uislamu. Na itikadi sahihi inalindwa na misingi mikuu miwili, na ni Qur'ani tukufu na maneno sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ukiona wanadamu katika ulimwengu huu wamekuwa mbali na vitu viwili hivi, ni hasara kubwa sana. Ndio maana akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Katika mawili hayo akasema, rajulun atahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah amemruzuku maarifa kujua Qur'an, fa huwa yakum bihi ana laila turafa nahari, anashughulika na Qur'an hiyo mchana kutwa na usiku nayo. Ndugu yangu, huwezi kuwa na ladha, huwezi kuwa na hamasa ya kitabu cha Allah kama unakisoma kama kasuku, ila ukisoma ukiwa unajua utaweza kuzingatia. Ukiweza kuzingatia utafikia malengo, utafikia panapotakiwa kufikia. Alfikru alamiq yahtaju ila maana alquran, ufikiri wa kina unahitaji kujua maana ya Qur'an. Huwezi ukafikiri ufikiri kwa sahihi kama hujui ya maana ya kile ambacho wewe unakizungumza. Kwa hivyo wewe kuwa miongoni mwa wachache wanaohudhuria na kupata darsa hizi za tafsiri ya Qur'ani na mfano wake ni miongoni mwa neema kubwa sana. Allah tabaraka wa taala atudumishe katika neema hii na atufishe aliyokuwa ameturidhia sisi waja wake katika ulimwengu, kwani tumeletwa hapa duniani si kwa jinginelo, tumtumikie yeye tu. Haya mengine ni nguvu tu, lakini kubwa ni sisi tumeletwa kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika paragrafu hii au kurasa tu huu, kurasa wa 58, tunamalizia na darasa yetu ambayo tulianza. Kama nilivyosema hapo awali, sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam huyu ni kiumbe aliyeumbwa na Allah, lakini ni mtume wake Allah aliyemtuma katika ardhi hii, tena kwa Bani Israili. Na wala Isa alayhi salatu wasalam hakufa kama wanavyodai watu wengine kwamba amekufa kifo cha kawaida na amezikwa, na wengine wanasema kwamba hapana, Nabii Isa amekufa kwa kuuliwa akafufuka akafa tena na mfano kama huo, na wakiamini kwamba tarehe 25 ni tarehe ambayo kazaliwa, na itikadi hiyo na wanayo. Imani hiyo sio kabisa. Wala wanaosema kwamba Isa ni mwana wa Mungu na ni Mungu, sivyo kabisa. Sisi Waislamu hatuamini hilo. Kwa hivyo katika mfululizo wa aya ambazo tumezisoma katika ukurasa wa 57 na huko nyuma zimeeleza kwa uwazi na undani wa hali ya juu Isa ni nani, Ilikuwaje na akatokea kuja duniani, na amekuja vipi na yuko wapi? Aya ziko wazi. Kwa hivyo inakata Qur'ani. Usiwe na elimu zaidi ya hii, usidanganyike. Usiwe na maelezo mengine na habari nyingine za watu wakupa kinyume na habari hizi kabisa. Akasema inna hadha lahuwal qasasul haqqu. Lam la li inna hadha la, yo lamu yo na huwa, lamu ni waqiyatu, imekuja hapo katikati inaonyesha taukidi, lakini pia lilqasam, na hiyo hum, hiyo huwa dhamiri alfasli imekaa pala hapo baina ya hadha na alhaq alqasas. Inna hadha, hadha ni ismu inna, habari yake iko wapi? Alqasas. Katikati kumekaa huwa, hiyo huwa imekaa kwa sababu gani? Hakuna jingine isipokuwa inaonesha msisitizo. Hakika inna peke yake ni taukidi, lam taukidi, huwa dhamiri alfasli taukidi. Vyote hivi vinathibitisha kwamba Muislamu elewa hivyo kwamba inna hadha lahuwal qasasul haqqu. Hivyo kweli unaisoma Qur'ani kwa yakini hii, unaijua katika mazingira kama haya, hivyo wewe utathubutu kweli kutetea, kulingania au hata kushirikiana na mtu ambaye ana itikadi hii katika ulimwengu huu kuhusiana na Isa? Utafanya hivyo kweli? Ni wazi kwamba ukweli huu, yakini hii haunayo kuhusiana na Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Inna hadha, hakika haya, haya kwa maana habari hii, simulizi hizi, taarifa hii, lahuwal qasasul haqqa, ni taarifa ya haki, ni taarifa ya kweli kwamba Isa ni mtume wa Allah na ni mja wake ambaye Allah amemuumba, si Mungu. Hoja zimetolewa huko vizuri sana. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, kama wakuitwa Mungu basi alipaswa kuitwa Adam, sio Isa. Kwa nini muite Isa Mungu? Haiwezekani. Kwa taarifa hii kwamba Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, bali ni mtume wake wa Allah, ana kiumbe wake kiumbe chake ni Abdullah wa rasulu. Basi inna hadha lahuwa alqasasul haqa, hakika habari hii ndiyo masimulizi ya kweli. Wama min ilahin illa Allah, na hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wa inna Allaha lahuwa alazizul hakim, na kwa hakika Allah, kwa hakika Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye nguvu, sio Isa. Alifanya Isa, amefanya Isa, sio yeye, kwa idhini ya Allah. Kama alihuisha waliokufa kwa idhini ya Allah, kama alitibu wenye maradhi sugu kama ukoma na balanga, upofu, ni amri ya Allah na idhini ya Allah, si yeye. Mwenye nguvu ya mwisho aliyetoa solution ile si yeye, ni Allah. Akasema inna Allaha wa inna Allaha lahu alazizu alhakim, yeye ndio mwenye nguvu tena ni mwenye busara katika matumizi ya nguvu, mwenye hekima kubwa sana. Fa in tawallaw, Allah anasema iwapo watakengeuka, watapuuza, fa inna Allaha alimun bil mufsidin. Neno mufsidina haikupaswa litajwe katika lugha ya Kiarabu, ilikuwa ije fa in tawallaw, ikiwa watapuuza, watakengeuka, fa inna Allaha alimun bihim, Allah anawajua hao ndio wanaozungumzwa. Lakini imekuja fa in tawallaw, iwapo watakengeuka, wataacha haki hii ambayo Qur'an inaizungumza juu ya tauhidi ya kweli ya Allah pasina kumshirikisha, na Isa si Yesu, si mwana wa Mungu, si Mungu. Habari hii kama watakengeuka, hawakutaka kutii hilo, fa inna Allaha alimun bil mufsidina, Allah anawajua vizuri wafanyao ufisadi. Kwa hivyo kitendo hichi cha watu kukataa haki wakaendelea kuwashirikina katika ardhi hii, wakaendelea kuitahidi kwamba Isa ni mwana wa Mungu, Si mtume wa Mungu, basi hawa ni mafisadi, ni waharibifu kweli kweli. Nawe kama unaunga mkono waharibifu ni hatari, ni waharibifu sana katika dunia leo. Ikiwa watakataa wakaenda itikadi zao hizo, basi Allah anawajua vizuri waharibifu. Naam, elimu yote washaipata, ukweli wanaojua, na isitoshe Taurati na Injili vimeteremka vikawaeleza huyu mtume ambaye amekuja bara Arabu, Nabii Muhammadi, wao wanamjua, wamemuona. Yajiduna maktuban fil Injil, fi Taurati wal Injil, wanamuona ameandikwa katika Taurati na Injili, wanamfahamu. Kwa hiyo wanajua vizuri sana. Bado ukweli umekuja kuweka wazi, waliodanganywa wakae sawa, lakini bado wakabakia kule. Hao ni wafisadi, ni maharibifu, hao hawafai, hawana dhamira nzuri hata kidogo. Kaa nao mbali, wala usiwe nao karibu hao. Qul, sema ewe Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, taalau, njooni. Taalau, njooni. Neno taalau, neno hili asili yake ni taala, kuwa juu, mtukufu. Amri ya mkubwa anasema sogeni kwangu, njooni kwangu. Hiyo ndo asili ya neno, ingawa matumizi ya Kiarabu mpaka sasa hivi hata mtu wa kawaida anamwambia mwenzake njoo, taala, njoo, lakini asili ya neno ni taalau, taala, njooni kwangu. Allah anatuita. Kwa hiyo waambie watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, taalau ila kalimatin sawa, njooni kwenye neno la sawa sawa, neno lilokuwa sahihi, neno la haki, neno adilifu, baina na bainakum, baina yetu sisi na baina nyinyi. Lipi neno la sawa sawa, neno adilifu, neno sahihi? Alla na'budu illa Allah, kwamba jamani tusimwabudu isipokuwa ni Allah peke yake, wala nushrika bihi shay'a, wala sisi tusimshirikishe Allah na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni la, wala sisi tusifanyane sisi kwa sisi waungu kinyume na Allah, tusifanyane hivyo. Yani mojawapo asimfanye mwenzie Mungu, kama nyinyi mmemfanya Isa ni Mungu, kosa. Kwa hiyo tusifanyane hivyo. Na mpaka leo Manaswara, Mayahudi wana vyeo, wanaabudiana wao kwa wao. Kwani kuabudu si kwamba usujudu ndio umeabudu. Ali ni miongoni mwa wale walikuwa katika makabila wakiabudiana, wakimwacha Mungu wa kweli. Anasema kwamba ya Rasulullah, sisi hatuabudiani. Tu anaambia, kwani nikuulize swala, hawakuwa hao mnawatii na kuwafuata, yuhilluna ma harrama Allah wa yuharrimuna ma ahalla Allah, hawakuwa wakihalalisha ambayo Allah ameharamisha na wanaharamisha ambayo Allah amehalalisha, na nyinyi mnawatii na mnawafuata. Akasema naam, fatilka ibada, hapo ndipo mnaposhirikisha, mnawaabudia wao, kwa sababu wao wanahalalisha vya haramu mnawatii, wanaharamisha vya halali mnawatii. Hiyo ndio ibada, na ndio ibada ya Firauna hiyo, kwamba lake ndo litiwe, hata kama haliko sawa lazima atiwe, ndio bwana mkubwa. Kwa hiyo ndio ibada, na nyinyi mnafanyana waungu katika mazingira hayo. Kuna watu wanaamrisha, wanatoa maelekezo yako kinyume na ukweli, nyinyi lazima mfuate kwa kuwa amesema mkubwa yule. Hiyo ni ibada kwao. Na hivyo hivyo leo Waislamu tumechukua itikadi hizi. Ile tabia ya usufi wa manaswara ndio wanayo Waislamu leo. Kuna vyeo watu wamepeana budal, sijui nani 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 nani, na hawa lazima waheshimiwe. Analosema yeye basi hilo ndilo, anapewa cheo na asema leo hapingwi, kwa sababu daraja yake ni kubwa. Utampigaje na cheo kubwa kama hicho? Huyu bwana kafikia marhala kubwa. Jamani nye, vyovyote awavyo mtu jamani, na daraja yake alikuwa nayo, bado hawezi kuhalalisha haramu tukaifuata, au akaharamisha halal tukafuata, haiwezekani. Alhalalu ma ahalla Allah, halali ambayo Allah amesema ni halali, wal haram ma harrama Allah. Kinyume chake manake huyu anaabudiwa, atakayetiwa amemtii Mola na mtume wake, kinyume chake atakuwa haiwezekani. Lakini haya mazingira ya Uislamu leo tunayo, moja katika hatari ni hizo.
Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw, ikiwa wao watakataa ukweli huu, tusiabudeni sisi viumbe bali tumwabudu Mola mmoja na Allah ni peke yake, hana mweza. Ikiwa watakataa wakaendelea na hali hiyo, fakulu, semeni kuambia wao, ishhadu, nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara, shuhudieni, bi anna muslimuna, sisi ni watiifu wanyenyekevu kwa Allah, wala hatumshirikishi na chochote kile sisi. Semeni hivyo kuambia wao. Ikiwa watakataa, basi nyinyi mwambieni hilo. Ya ahlal kitab, Allah anaendelea kwa kusema, enyi watu wa kitabu, alyahudu wa nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahima, kwa nini mnabishana kuhusiana na Nabii Ibrahim? Wama unzilat taurat wal injil illa min ba'di, na hali ya kuwa Taurat na Injili havikuteremshwa ila baada yake yeye. Kaja mwanzo Ibrahim kwa kitambo kikubwa, kisha baadaye Ibn Abbas anasema ni baina ya Ibrahim mpaka kuja Taurati mpaka kuja Musa, na baina Musa kuja Isa ni miaka 100. Ni miaka mingi sana. Leo mnamzungumzia Ibrahimu, mnamjuaje? Mbona ni baina mashariki na magharibi, ni mbali kabisa. Vipi mnabishana kuhusiana na Nabii Ibrahim? Bani Israil, tukianza kwa mwenyewe Yaqub alayhi salatu wasalam. Yaqubu kamzaa Ishaqa. Ishaqa anaanza na mtume wa mwisho katika Bani Israil ni Mtume Isa alayhi salatu wasalam. Ishaqa anamaliza huyu Isa alayhi salatu wasalam. Umpita wengi hapo, akina Harun, akina Musa, akina nani, wote wote wamekuja hapo, akina Suleiman, Nabii Daudi, lakini wa mwisho ni Isa. Ibrahimu yeye huko. Ibrahim yeye ndio alizaa hawa kina Ishaka na kina Yakobo, hao ndio wakazaa kwao ni Israeli. Sasa ni Yakobo ambaye mtoto wake ni Isaka ibn Yakob, Ishaka ibn Yakobo. Kwa hiyo Isaka, Yakobo amemzaa sore, Ibrahim kamzaa Ishaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo ndio amezaa Bani Israeli hao unaona mpaka leo na vurugu zao. Kwa hiyo ni mbali kabisa. Kwa hiyo wanauliza, vipi nyinyi mnabishana kuhusiana na Nabii Ibrahim hali ya kuwa Taurat na Injili vimeshuka baada yake yeye, hamkumwahi hata kidogo. Mnamjuaje nyinyi huyu? Elimu yenyewe hamna, hakuna haja. Afala taqilun, hivyo hamna akili. Hii istifamu ya tawbihi, wanalaumiwa, hamna akili, tumieni akili. Hili jambo halihusiani kabisa na nyinyi. Ha antum haulai, ha antum, hiyo ha litanbihi, ha antum, tazameni nyie, zingatieni nyie. Ha antum, kana kwamba mtu amelala kazi hajazinduka, mnamzindua akili yake ikae sawa, sikilize, kapotea nyinyi vipi nyie, mzindukeni. Ha antum, zingatieni nyie, sikilizeni nyie, kweni makini nyie. Haulai jadaltum, haulai hajajtum fima lakum bihi ilmun falima tuhajuna fima laysa lakum bihi ilm. Hapo ndipo tunapoanza leo. Nyinyi zingatieni, sikilizeni kwa makini. Haulai hajajtum, hawa mmehojiana nao, mmebishana nao, fima lakum bihi ilmun, katika yale ambayo elimu mnayo, katika yale ambayo elimu mnayo. Sababu ilikuwa ni wakati wenu nyinyi kuhusiana na Nabii Isa na namna alivyokuwa. Hao ni wafu na jirani waliokuja kwa Mtume salama na wakaulizwa maswala na kutaka kuelekezwa, wakawagumu, wamesikiliza. Sasa kuhusiana na Isa, hii habari mnajua, ndo mnazo, mmebishana kitu ambacho mnacho, mnakifahamu na mmeeleweshwa na mkafahamu. Sasa swala linakuja, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum biilmu, kwa nini nyinyi mnabishana Na mkajadiliana katika vitu ambavyo nyinyi hamna maarifa navyo, hamjui kabisa, hamkuishi kwavyo. Kwa nini mnaingia kwenye mjadala jambo ambalo nyinyi hamlijui? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndio anayejua na nyinyi hamjui. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuna, Allah ndio anayejua na nyinyi hamjui chochote. Kwa hivyo hapa wanaambiwa swala la Ibrahim hili achane nalo, hamjui chochote, hamkuishi zama hizo, mbali kabisa, miaka 100 mpaka Nabii Musa. Vipi mnaongea jambo hili? Ama mengine kama kwamba sio sahihi, lakini mmeishi nayo na hoja mmepewa na mmeshindwa, mwisho mnyambo tufanye mubala, mmekataa, mmeogopa. Sasa leo mnaingia mjadala wa Nabii Ibrahim, inahusu nini? Hamkuishi naye, hammjui, hamna historia naye, ya nini? Anasema katika tafsiri, ha antum ya kitabi, enyi watu wa kitabu, kweni makini, zingatieni. Jadaltum nabiyya sallallahu alaihi wasallam fima lakum bi ilmun, mmebishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo nyinyi mna elimu nayo, min amri dinikum, kuhusiana na jambo la dini yenu, wama unzila alaikum, na kile ambacho kimeteremshwa kwa nyinyi kuhusiana na Taurati au Injili. Sawa, hii mmeshikana nyinyi na iko katika elimu yenu, mnajua. Falima tujadiluna fima laysa lakum biilm, kwa nini basi nyie mnatafuta njia nyingine na chochoro nyingine ya kubishana katika jambo ambalo nyie hamna maarifa nalo? Min amri Ibrahima wa dinihi, kuhusiana na Nabii Ibrahim na dini yake. Hili jambo kwa nyinyi hamna maarifa nalo, ni mbali kabisa kwa nyinyi na Nabii Ibrahim. Mimma laysa fi kitabik fi kutubikum, jambo ambalo halimu katika vitabu vyenu. Wala jaat bihi anbiyaukum, wala mitume wenu hawakuja nazo taarifa hizi. Sasa kwa nini nyinyi mnabishana katika masuala ambayo yapo nje ya uwezo wenu? Wallahu ya'lam haqa'iqa al-umuri wa bawatiniha, Allah anajua ile undani wa mambo, haqaika, ukweli wa mambo na batini yake anajua Allah. Msiingilie katika mambo ambayo nyinyi hamna maarifa nayo. Wallahu ya'lam haqa'iqa al-umuri wa batiniha wa bawatiniha, Allah ndo anajua ukweli hasa wa mambo na anajua batini ya mambo kwa undani, anajua Allah tabaraka wa taala. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui chochote. Sasa ile fikra ya Mayahudi na Manaswara ndio tuna sisi Waislamu leo. Tukae mbali, tunaomba dua sote tujiepushe na tabia za Manaswara wala Mayahudi, lakini tunasema kwenye Qur'ani, tunaomba dua katika sura Al-Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, lakini bado tuna mila za Kinaswara, tuna mila za Kiyahudi. Shughuli zetu Kinaswara, zote Kiyahudi, misiba yetu Kinaswara, misiba yetu Kinaswara, yani Kiyahudi, yani tuko hivyo tu sisi, fikira zetu Kiyahudi, zetu Kinaswara. Leo anaweza kuinuka mtu akakaa akaanza kueleza watu kuhusu dini wafuate, masini ya Mungu. Wallahi ladhimu, inashangaza sana. Hana maarifa nayo, hayamuhusu kabisa, anasajisha watu kwa nguvu. Muislamu, ogopa kusema usilolijua, na hilo ulijualo pia angalia namna ya kusema. Fadhakiri in nafati dhikra, si useme tu. Kwa hivyo usiseme usilolijua, na hilo ulijualo angalia namna ya kulisema pahala stahiki na watu stahiki. Nuka mtu anazungumza vitu vya ajabu kweli kweli, anahojiwa anashindwa kutoa jawabu. Sasa sheikh, kama wewe ulikuwa huna hoja, usizungumze. Hoja yetu unachosema kinasibishe na Qur'ani, kinasibishe na Sunna. Umekosa kabisa, nasibisha kwenye athari. Wale walioishi na Mtume wameona, wanasibisha kwao. Wale wafuata maswahaba kwa sababu ni katika karne bora, nasibisha kwao, basi tutakuelewa. Lakini unasema vitu halafu huna ulipokamata zaidi ya akili yako, tutakuelewa wapi? Ogopa Muislamu, usieneze jambo ambalo hulijui, ni hatari.
Unapotea, unapoteza. Utasema nini mbele ya Mola mtukufu? Ndio hayo waliokuwa nao Mayahudi na Manaswara. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahim, Allah anasema sasa, hakuwa Ibrahim yahudiyan wala nasraniya. Ibrahimu bwana hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara. Hakuwa na itikadi ya Kiyahudi wala hakuwa na itikadi ya Kinaswara. Itikadi ya Kiyahudi inasema Uzair ni ibnullah. Itikadi ya Kinaswara inasema Isa ibnullah. Wote hao mani itikadi zao ni mbovu, hazifai. Ikiwa shina ndo hilo, je, matawi itakuwaje? Balaa sasa. Shina lake ndo limeanza hapo. Mungu amepewa kiumbe kupewa jina la Mungu, mwana wa Mungu, ina maana huyu naye ni Mungu. Sasa ikiwa umekubali hilo, basi ujue kwamba viongozi wote watakaofuata watapewa sifa ya uungu na wataaminiwa hivyo, hata wakipotosha watu waungu hao kwa vyeo vyao. Simshampa Uzairi ni mwana Mungu, kwa hiyo kila anayerithi mikoba ile akachukua taaluma zile, manake naye atakuwa na sifa ya uungu. Inna lillahi wa inna rajiun. Hii ni hatari. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Mungu, ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa na itikadi hiyo ya Kiyahudi wala hakuwa na itikadi ya Kinaswara. Alikuwaje? Walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikina. Ibrahimu alikuwa hanifa, hanifa mpwekeshaji mkubwa, aliyemili kwenye haki akaacha batil. Tena hiyo haki mnyenyekevu wa hali ya juu, mtiifu kweli kweli kwa Mola. Huyo ndio Ibrahimu. Hakuwa Myahudi wala Mnasara, walakin kana hanifa, alikuwa ni kiumbe aliyekuwa mtiifu kwa Mola, si mshirikina, tena mnyenyekevu wa hali ya juu. Wama kana minal mushrikina, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Al-Anbiya aya nambari 25. Allah anasema hatukutuma kabla yake Muhammad mtume yeyote illa nuhi ilayhi, isipokuwa tulimweleza kwa jawahi mtume huyo ya kwamba la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kwa haki isipokuwa mimi, ila ana, mimi peke yangu, hakuna mwingine. Faabuduni, basi mie tu ndo niabuduni. Kwa hiyo mitume wote kutoka Adam alayhi salatu wasalam ila alhabibi Muhammad sallam, wote hawa hawakutumwa isipokuwa waseme Allah ni mmoja tu, na hii ndio kalima ya haki, ndio kalima ya sawa. Hawakuwa kinyume na hivyo. Kwa hiyo Ibrahim hakuwa Myahudi, hakuwa wala kuwa Mnaswara, alikuwa ni muwahid, anampokesha Mola, hakuwa mshirikina. Msimnasibishie huko. Haya yote wanatafuta kivuli ili watu wawaamini wao. Kama leo unavyoona huko imeundwa dola ya Israel, inaitwa Israel. Israeli ni Yakubu mtume wa Allah huyu, kwamba wanamana wao wako katika haki, hawa wako katika haki, watu wao waunge mkono wao. Ni jina limeitwa, lakini waongo. Kalimatul haq urida biha albatil, wazushi wakubwa, ni wazushi wakubwa, wana yao tu katika nafsi zao, dhulma tu na ufisadi ndio maisha yao. Wallahu alimu bil mufsidin, ndio hao. Makana Ibrahim alayhi salam ala almillati alyahudiya, Ibrahim wako katika mila ya Uyahudi, wala ala alnasrania, wala katika mila ya Kinasara, walakin kana mailan lil adyani albatila, alikuwa mbali kabisa na dini za batil. Musliman lillah, yeye alikuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, muwahidan lahu taala, akimpokesha Allah peke yake. Wama kana minal mushrikina, na Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Wama kana minal mushrikina bi, hakuwa miongoni mwa wale wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, kama yazumu mushriku al-arab, kama wanavyodai washirikina wa Kiarabu, annahum ala millatihi, kwamba yeye annahum, kwamba wao ala millati, wapo katika mila yake. Ni madai, lakini wanamshirikisha Allah wao. Kwa Ibrahimu hakuwa mnaswara wala hakuwa Myahudi, alikuwa ni muwahid, tena mnyenyekevu wa kweli kwa Mola wake. Kaitwa Abul Anbiya bil imani, Kapambana kweli kweli kutetea kalima ya haki, watu wasimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Na kwa pia Muislamu, bila ya alika, ikiwa utamjua Mola kweli ukamtambua vizuri, basi wallahi lazima una wivu. Kwa nini Allah anaabudiwa kinyume na, kwa nini watu wanaabudia kinyume na Mola? Lazima ikuumize, lazima ikupeni, ukose usingizi kwa hili, kama walivyokosa wenzetu. Wakosa usingizi Mtume salama juu ya umma. Kwa nini unamshirikisha Mwenyezi Mungu? Waarabu anaumia juu ya nini? La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huenda wewe ukajiangamiza kwa sababu ya wao na tabia zao. Anaumia, kwa nini Allah anashirikishwa? Kwa hiyo utajitahidi vipi ndanusuru umma huu usimshirikishe Mola mtukufu? Ukijua hilo litakuumiza sana. Wivu lazima nao uumie kweli, lakini kama hujui hilo hatakutesa, utaona jambo la kawaida tu. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Sasa Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, ni nani anayestahiki kuwa mfuasi mzuri kwa Ibrahimu? Nyinyi mnaodai kwa madai matupu lakini si kweli, au ni mtu aina gani? Sikiliza, Allah anasema, si mimi wala si wewe. Allah anasema inna aula nnasi, hakika watu wanaostahiki zaidi, watu stahiki kuliko watu wote, bi Ibrahima, kwa Ibrahimu. Hal Yahudi? La. An-Nasara? La. Man hum? Lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Ibrahimu. Hawa ndio watu stahiki, wanapaswa kujinasibisha na Nabii Ibrahimu, waliomfuata, sio wanaobishana lakini hawamfuati yeye, wasema Uzairi ni ibnullah, Isa ibnullah. Hao sio. Ibrahimu alikuwa ni muwahidi, hakuwa mshirikina, alikimbia kabisa itikadi za Allah kumshirikisha. Amekataa kuuza masanamu ya wazazi wake kwa sababu ni ibada ya shirki. Amehiari kuunguzwa moto ateketee, lakini asimshirikishe Mola mtukufu. Wewe uko tayari katika hilo? Ibrahimu huyo. Hasa wanaostahiki ni wale waliomfuata. Leo sisi kwa dunia tu na vilivyomo, vyeo, raha, mali, tumejikubalisha kumshirikisha Mungu, kuwasapoti wanaomshirikisha Mungu, kuwa nao pamoja. Kisa nini? Analinda hadhi na mali yake. Ibrahimu amekuwa tayari kuungua kwenye moto, lakini hataki ushirikina. Watu stahiki katika watu wote kwa Ibrahimu ni wale waliomfuata. Wa hadha nabiyu, katika hao basi kwanza kabisa ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walladhina amanu, na wale walioamini. Watu stahiki kuliko watu wote kwa Ibrahimu, wanaofaa kujinasibisha kwa Ibrahimu ni wale waliomfuata. Katika hao hadha nabiyu wa hadha nabiyu, huyu hapa Nabii Muhammad sallama, walladhina amanu, na walioamini chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao watakuwa watu stahiki kujinasibisha kwa Ibrahimu. Angalia hapo, kuna kaf yenye nukta mbili na kijilamu, hiyo kusimama hapo ni aula kuliko kuunganisha. Ukafika katika eneo hilo wewe ukaona hata niunganishe, inna aula nnas bi Ibrahima alladhina tabau hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu. Usiende hivyo, simama hapo, kwa sababu wallahu ukienda kama ina repeat, ina maana watu waliokuwa sahihi kwa Ibrahim jinasibisha ni wale waliomfuata akiwa mtume na waumini na Allah. Kosa hilo. Kumbe Allah wallahu au hiyo ni istinafi, sentensi nyingine hiyo, wallahu waliyul mu'minina, na Allah tabaraka wa taala yeye ndio kipenzi wa waumini. Bwana, waumini wale wote waliompwekesha Allah pasina kumshirikisha, hao ni kipenzi chao Allah, ndio kipenzi Allah, ni kipenzi vyao hao bwana, ndio mwenye kuwanusuru, kuwatetea, kuwa nao pamoja. Mayatullah mahaulai wallahu waliyul mu'minina, na Allah tabaraka wa taala yeye ni kipenzi cha waumini. Inna ahaqqa nnasi bil intisabi ila Ibrahim, Watu wanaostahiki zaidi kwa watu wote kujinasibisha kwa Nabii Ibrahim, humul ladhina tabau, ni wale waliofuata majaa bihi fi zamanihi, waliofuata yale aliyokuja naye Ibrahim katika wakati wake. Wa haqqu nnas aidan bidhalika, na watu stahiki zaidi pia katika hilo, hadha nabiyu Muhammad sallama, huyu mtu Muhammad sallama, walladhina amanu bihi, na walimwamini Muhammad sallama kwamba ni mtume wa Allah, wakafuata alikuja nayo na wameingia hapo, min hadhihi umma, katika umma huu. Wallahu nasirul mu'minina bihi, Allah ndio mwenye kuwanusuru, mwenye kuwatetea waumini. Wahafidhuhum, na yeye ndiye atakayewahifadhi, mwenye kuwatetea waumini wenye kumwamini Mtume salama kwamba ni mtume wa Allah akamfuata, na yeye ndiye atakayewahifadhi watu wa Allah peke yake. Wallahu waliyul mu'minin. Sasa Allah anasema wadda taifa, wadda taifa. Hapo unaposoma te na ta ni idgham ambayo hutakiwi kuitamka te, nenda moja kwa moja kwenye shadda, kwenye ta. Wadda taifa, neno waddat at-taifa, yani ndio kweli anazungumza Allah, sio mimi. Wadda, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Waddu ni jambo liko ndani ya moyo na linatetewa na linafanywa kazi kweli kweli, wanatamani. Na hivyo ndivyo walivyo wao, lau nyinyi kama mtakufuru kama wao, ili muwe sawa sawa. Wanatamani, anayetamani uwakai lazima ana juhudi endelevu. Ndivyo walivyo hawa manaswara na Mayahudi. Allah anasema hapa wadda taifa min ahli kitabi, wametamani kundi miongoni mwa watu wa kitabu. Lau yudhillunakum, lait wangekupotezeni nyinyi, lau wangelifanya nyinyi mpotee kama wao. Subhanallah, anayetamani, anayetaka hivyo, nadhani anabakia tu kama anataka, ana juhudi. Ndio one leo tunalitadishwa, tunaingia kwenye unaswara, kwenye Uyahudi. Ni juhudi zinazofanywa kama waliofanya huko awali na wanaendelea kufanya. Wadda taifatun min ahli kitabi, wanatamani na wanataka kundi miongoni mwa watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lau yudhillunakum, lau wangelikupoteni nyinyi. Wama yudhilluna illa anfusahum, lakini maskini ya Mungu hawapotezi isipokuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe ndio wanajipoteza. Wama yashuruna, hakika hawatambui ukweli huu, hawatambui ndani nafsi zao kwamba hilo walifanyalo wanajidanganya. Umma huu na elimu ya kutosha, umetanabaishwa, umeelimishwa. Kwa hiyo unayemuona anapotoka ni yeye mwenyewe kataka kupotoka, hakutaka kufuata njia sawa, kwa sababu ametakiwa, lakini hataki, hana habari na dini, haisomi dini, hasomi Qur'ani, yupo tu. Allah ametuambia kwenye Qur'ani, jamani nyie, faman tabiya hudaya, atakayefuata muongozo wangu, ay alquran wa sunna. Huu ndio ambayo Allah amewacha, na mtume anavyoondoka amesisitiza, jamani, mimi naondoka, lakini taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihimma lan tadhillu abada, kitabullah wa sunnati. Mkishikamana kweli na Qur'an na mwongozo wangu basi. Na Allah sa faman tabia hudaya, atakayefuata mwongozo wangu huu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea katika itikadi na wala hatopata tabu katika dunia hii. Subhanallah, tuna kitabu tunapata tabu, tunasumbuka, tunapotea, tumeacha. Lakini ukweli ni huo, na wao hawajui kwa udhati kwamba hili swala la kuwapoteza watu la warudi wenyewe. Ummati Muhammad salama wao hawapotezeki katika njia kama hizo. Ama yule mwenyewe aliacha mafunzo sahihi akabakia kama alivyo free, nafasi itakuwa ni rahisi kumchota. Lakini aliyekuwa amekaa akashikamana mafunzo haya akajielewa, si rahisi. Ataona yani ataona wewe ni mtu ambaye ulipotea, hata sio mtu aina gani, unaabudia sanamu, Yesu, Bikira Maria, kweli akuelewa wewe, yani nonsense. Lakini sasa yule asiyekuwa na maarifa, hajui kitabu chake, mtihani mkubwa.
Anasema yatamanna ahbaru min alkitabi min alyahudi. Ona sasa, ahbaru na ndio vinara wanachuoni wa Kiyahudi, wanatamani wanachuoni miongoni mwa watu wa kitabu, min alyahudi wa nasara, miongoni mwa Wayahudi na Manaswara, ayudhillukum, wakupotezeni, ayuha almu'minuna, enyi waumini, anil haqi, muyache haki, alladhi huwa alladhi hadakum Allah lahu, ambayo haki kwa haki hiyo ndio Allah amekuuzeni kuipata haki hiyo. Wanatamani kupotezeni. Wama yudhilluna illa anfusahum, hawapotezi isipokuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe. Lianna sa'yuhum fi idlali almu'minina, kwani juhudi zao katika kuwapoteza waumini, yazidu fi dhalalihim hum, hii inawafanya wao wazidi kupotea zaidi wao. Wama ya'lamuna aqibata af'alihim, na tatizo kubwa hawajui mwisho matendo yao, wapo tu. Wangejua basi haraka wangesilimu, lakini masi ya Mungu hawajui. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhaduna, enyi watu wa kitabu, kwa nini basi mnazikanusha, mnazikufuru, mnazipinga aya za Allah hali ya kuwa nyinyi mnashuhudia ubaya wa mambo, mnajua taarifa za ujio wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnazo kwenye Injili, kwenye Taurati, kwenye taarifa mnazijua vizuri, lakini kwa nini mnakataa? Ni hasadan bainahum, hasadan wa baghyan, ni hasad na chuki tu baina yao kwa umma, kwa Nabii Muhammad, kwa Arab, kwa Mtume sallallahu basi, lakini haki wanaijua. Kwa nini apewe yeye? Kwa nini iende kwao? Ni chuki, hasad. Maradhi haya ndiyo yamekuwa chimbuko leo kuangamiza umma huu. Subhanallah, aqulu wa fi fuadi narun tadhkur. Wallahi Waislamu, nasema hali ya kuwa moto unarindima katika kifua changu. Katika mambo ambayo yanaangamiza umma huu ni maradhi haya ambayo yalikuwa huko, sasa tunayo sisi. Vita iliyokuwepo kwa Waislamu, jamani, ukweli upo. Kinachotatiza ni hasadi na chuki ambayo imekaa kwenye zetu sisi kwa sisi, watu kutaka riasa, umaarufu na jina, hataki kuwa, yani alimuradi mashaka makubwa yanapelekea kwa nini watu wajenge uhasama, watu wachukiane, walimane vijembe, hawapendani na wote ahlul qibla. Kwa nini? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inazungumza Zubair ibn Awam, hadithi sahihi, Sunan Tirmidhi, dabba alaikum daul umami qablakum, nyinyi mmetambaliwa na maradhi yaliyokuwa katika nyumati kabla yenu nyinyi. Alhasad walbaghdha, ni hasadi na chuki. Fa inna, anasema Mtume anasema hiya alhaliqa, hii radhi hayo, maradhi hayo alhaliqa. La aqulu tahliku shara, yani alhaliqa kiende kwa kinyozi, ile mashine anayekunyua wewe inaitwa alhaliqa. Tena anasema la aqulu tahliqu dina, tahliqu shara, si kwamba labda ananyoa nywele. Jamani, halaka na kasa tofauti, kupunguza, kuna kunyoa mchicha na para. Sahihi halika ni kunyoa para. Kwa hivyo sisemi kwamba huyu hii mashine ya kunyolea labda inanyoa nywele, la, inanyoa dini, inaondosha dini kwetu. Hatunakosa dini, japo unaswali, unafunga, unaiji, dini inaondoka kwa sababu una maradhi ya hasadi, kwa sababu una maradhi ya chuki wewe na mwenzako. Yaani unashangaa Waislamu wanasali pamoja, kibla kimoja, mtume mmoja, wallahi ladhim. Kuna baadhi ya mambo si ya kufanya Waislamu. Kwa nini ufanye vile? Na wakati mwingine kutanishi kwa dhana tu. Basi anamwona Muislamu mwenzake yule kule anampisha, yani wasikutane, wanakimbiana. Au akikutana hata salamu hawapeani. Waislamu hao si makafiri hao. Sasa Mtume katahadharisha hii, walladhi nafsi biyadi, na hapo kule ambaye nafsi yangu mkononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwingii peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, hamwamini mpaka mpendane. Kwa Hivyo Waislamu kupendana ni sharti ya kusii imani. Imani ikisii tutaipata radhi ya Allah. Ikiwa imani ya kusii tupate radhi za Mungu. Kwa hiyo maradhi haya tunayo sisi leo, fujo na vurugu kubwa kwa watu wa chini wakisababisha na watu wa juu. Miongoni mwa sababu kubwa pamoja na yote ni sisi Waislamu kuchukiana na kuhusudiana. Wakati mwingine ni fitna tu inatengenezwa, au unapokea na wewe unahukumu, mambo yanakwenda ndivyo sivyo, balaa linakuwa ni kubwa. Tuachane na hali hii, lazima tusome nafsi zetu, tujielewe Waislamu. Allah ameyapia mara viapo 11 kwa sababu ya nafsi. Qad aflaha man zakaha, amefanikiwa yule ambaye atakayeilea vizuri nafsi yake, na amefeli atakayeshindwa kuilea nafsi yake. Kwa hiyo kiapo kuonesha kama nafsi hizi kama tukuzilea vizuri, tukazitengeneza zikakaa sawa sawa, tutaangamia. Kwa hivyo hawa wamejua ukweli, lakini wanakataa kweli. Nini? Hasad, chuki tu. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazipinga mnakanusha aya za Allah tabaraka wa taala, wa antum tashhaduna, ile hali nyinyi mnashuhudia kwamba hiyo ni haki. Nabii Muhammad utume wake mnaujua vizuri, na ameteremshiwa kitabu mnajua vizuri, kinachosemwa humo na nyinyi kimo, labda yale mwenyewe mliopotosha, lakini anayesema yeye hayo hayo nyinyi mnayo. Kwa nini mnapiga kitu ambacho mnakitambua? Hii ni tawikh, lawama, wanagongwa. Na sisi Waislamu tunagombwa leo ikiwa tunajua afu tunakataa kufuata. Ya ahlul kitabi, enyi watu wa kitabu na Yahudi wa Nasara, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazikanusha aya za Allah tabaraka wa taala, allati ambazo unzilat alaykum, zimeteremshwa kwa nyinyi, wa ma fiya min dilalati ala nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kuna ushahidi wa kwamba ushahidi kuhusiana na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tashhaduna, na nyinyi mnashuhudia annahu alhaqu, kwamba yeye ni mtume wa haki, alladhi ambaye dallat alaykum kutubukum, vitabu vyenu vimethibitisha hilo kwamba Muhammad ni mtume wa haki, mnalijua hilo. Kwa nini sasa mnapinga na huku mnajua? Min fawaidi alayat, faida katika aya katika ukurasa huu, anna risalati ilahia, ya kwamba ujumbe wote utokao kwa Allah, utokao mbinguni, kulluha, wote ittafaqat ala kalimati adlin wahida, ujumbe wote umekubaliana kwenye kalima adlin wahida, neno moja, neno la uadilifu ambalo ni moja. Tauhidullah taala ni kumpokesha Allah tabaraka wa taala, wa nahyu ani shirki, nasi kujiepusha na shirki. Bas. Faida ya pili, ahamiyatul ilmi bitarikh, umuhimu wa sisi Waislamu kuijua historia, muhimu sana. Miongoni mwa njia ambazo hutumika kuwapotosha watu ni tarehe, ni historia. Usipojua historia yako utakuwa mtumwa maisha. Li'annahu qad yakunu min alhujaji alqawiyya allati turaddu biha da'wa almubtilina, kwani ndani yake huenda mkapatikana hoja zenye nguvu ambazo kwa hoja hizo za kihistoria tunaweza tukaweza kuwajibu, tukajibu yale madai ya wapotezaji wenye twabati, tukaweza kuwajibu tukaweka sawa kupitia historia. Kama hujui manake shakudanganya. Ukijua historia itakusaidia kumjibu yule mbatilishaji, mtu mpotovu na upotovu wake, itakusaidia historia kujua, kama ambavyo tumeona hapa kilichosaidia wale waftu na jirani kushindwa hoja mpaka mwisho wa kiapo kimewashinda, kwa sababu historia imesomwa vizuri, imeeleweka, hisa ilikuwaje mpaka azaliwa, chanzo chake nini, ni wapi ilianza. Kwa hiyo wameshindwa hoja ya kujibu juu ya kadhia. Kwa hiyo tarehe ya kujua ni muhimu sana. Faida nyingine, ahaqu nasi bi Ibrahima alayhi salatu wasalam, watu wenye haki zaidi kujinasibisha na Nabii Ibrahim. Man kana la milati wa aqidati, yule ambayo kafuata mila yake na itikadi yake Ibrahim. Wa amma mujarradu da'wa al-intisab ilayhi, ama kudai tu kujinasibisha na yeye, ma mukhalafati, Mwenyewe unakwenda kinyume na Nabii Ibrahim, unajidai unamfuata, lakini unakwenda kinyume naye. Fala tanfa'u, madai hayo hayatakuwa na manufaa yoyote kwa mtu huyo, wala hatostahiki. Na faida nyingine na ya mwisho ya nne, dallat alayatu ala hirsi kafarati alkitabi ala idlali mu'minina min hadhihi al-umma hasadan min indi anfusihim. Aya zimeonyesha ya wazi pupa ya makafiri miongoni mwa watu wa kitabu Aliyahudi wa Naswara katika kuwapoteza waumini. Wana pupa kubwa sana katika umma huu, yani hilo kwao hawalali, dhamira na lengo lao ni kuwapoteza. Ndio maana wanajaribu kwenda mbio duniani kufuta historia, watu wasijue. Ile Kudus nataka ifutwe kabisa, isijulikane, watu wasitambue. Ndio madhumuni hayo, hakuna mengine. Elewa hilo Muislamu, jielewe katika hilo. Katika umma huu wanafanya haya, hawajui hata wanajua vizuri. Hasadan min indi anfusihim, ni hasadi tu basi na chuki yao tu. Kwa nini wawe wao? Kwa nini siwe sisi? Kwa hili ndio nalokera na laumiza, wanafanya ufisadi mkubwa katika dunia kwa ajili hiyo tu basi. Kama wewe umelala Muislamu, wenzako hawalali. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi kwa utukufu wako, si ujanja wetu sisi kufa hali ya kwa Waislamu wala nguvu yetu, hapana. Lakini Rabbi, sisi tunakuomba Mola, wewe ndio mwezeshaji na hakuna mwingine zaidi yako wewe. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako tuwezeshe kuishi katika mila tukufu ya Uislamu na tufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Ya Rabbi,